Au kuhubiri kwa sauti kubwa, kama yani, hata kama utahubiri mpaka uruke juu ya bati, kama hauna moyo wa ibada, hauna mwendelezo wa nguvu za Mungu ndani yako, ile kiu ya Mungu haimo ndani yako, yani ni pipa tupu, halina kitu chochote, ni empty, hamna kitu chochote ambacho unakuwa umekifanya. Ni sawasawa tu na mtu ameenda mtaani kule akaimba wimbo wote wa motivation, kama ni kuita CCM, kama ni kuhamasisha watu, wakaimba wimbo ule, hauna lolote ndani, ni sifuri. Kwa moyo wa ibada unaendana na utii, unyenyekevu, utukufu uende kwa Mungu. Maana na wengine anaabudu au anahubiri ili aonekane kwamba yeye ni master kwenye kuhubiri, kwamba mimi nilihubiri sana kuliko wote, au kwamba mimi niliimba sana kuliko wote. Kwa hata kama uwezo wake ni wa kuhubiri tu kawaida, anataka ang'ang'anize aige mpaka na mtu fulani alipofanya, afanye vile afanye vile, lakini kumbe hana moyo wa ibada ndani yake. Jina la Bwana litusaidie watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unapokuwa katika ibada lazima uvue heshima yako, cheo chako, umaarufu wako, unyenyekee kwa Mungu kwa kumaanisha. Vyeo vyote ni ofisini. Jina la Bwana litusaidie. Kama ni umaarufu wote ni nje kule. Unapoingia hekaluni mwa Mungu, wewe ni mdogo mbele za Mungu. Unahitaji kunyenyekea. Unahitaji kusikiliza nini Mungu anazungumza na wewe. Unahitaji kusikiliza Mungu anasema nini na wewe. Hata kama ni mtoto ana miaka 10, anaweza akasema neno lolote mbele yako, hata kama ni maarufu gani, likakuponya likakutoa hapo ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mkubwa mbele ya madhabahu. Mkubwa ni Mungu. Kwa watu wamekosa moyo wa ibada. Wanakuja, mtu anakuja na cheo chake kanisani. Mimi ndio wa kukaa hapa na washirika wenzangu, si ningekaa kule kwa mchungaji. Kwa sababu tu ni balozi, kwa sababu tu ni mwenyekiti sijui wa cheo gani, sijui manager nani. Mimi ndio wa kukaa huku kabisa na watoto wadogo. Anataka cheo chake kionekane na kanisani. Jina la Yesu litusaidie. Lazima uvue vitu vyote. Tutaangalia huku mbele vitu gani vinavyofanyika, watu ambao wanapomwabudu Mungu. Mungu anahitaji heshima. Na nimesema ibada ni kumpa Mungu kipaumbele. Na nikatolea mfano kwamba jioni tumepungua ndani, lakini asubuhi tulikuwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa ibada, shauku ya ibada watu hakuna. Hakuna kabisa. Hakuna. Hakuna. Unakuta ndio hivyo, unasisitiza wakati mwingine, yani unahimizwa, viongozi wanahimiza, lakini shauku ya ibada hakuna. Mungu anahitajika kutenda kazi katika maeneo kama haya. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, ondoa heshima yako, ondoa cheo chako, ondoa umaarufu wako. Tutaenda tumwangalie mtu mmoja anaitwa Apolo. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Apolo, alikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana. Soma Biblia yako, Matendo hiyo 18:24. Matendo 18:24. Utakutana na mtu mkubwa sana. Utakutana na mtu mkubwa sana ambaye alikuwa ana elimu kubwa. Alikuwa ni mtu hodari wa maandiko. Lakini alishuka mbele za Mungu, alishuka mbele za watu, akasikiliza. Sijui kama unaweza ukome papata hapo tukasoma. Amen. Karibu soma.
Matendo sura ya 18 mstari wa 24.
Na 4. Ndio.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, Mwibrania wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko.
Ndio. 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 Tuendelee.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa lugha yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua.
Ndio.
Ndiyo, 26 twende.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi.
Ndiyo.
Hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe.
Amen.
Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Apolo, alikuwa na cheo kikubwa sana, alikuwa ni msomi, alikuwa anafahamu maandiko ya Biblia, alikuwa anayajua vizuri, lakini alikuwa anajua kwa habari ya ubatizo wa Yohana peke yake. Prisila na Akila walimuita pamoja na usomi wake, pamoja na elimu yake, akakaa chini akafundishwa juu ya kweli ya Kristo. Alipofundishwa, nguvu za Mungu zilimjaa tena. Alipoenda eneo alipompeleka, akahubiri kwa nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Kwa pamoja na cheo chake, pamoja na elimu yake, mbele za Mungu alishuka akanyenyekea. Jina la Bwana litusaidia sana. Wakati Mungu wengine Bwana anasema tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu leo hodari, ili atukweze kwa wakati wake. Nyenyekea mbele za Mungu. Unapokuja ibadani, nyenyekea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe jinsi gani watu kule mbinguni, wazee 24 nao wanaabudu mbele za Mungu, wanasujudu mbele za Mungu. Mungu anasema wanatupa taji zao, wanaabudu. Ufunuo 4. Ufunuo 4. Ile Ufunuo 4 mstari wa 8.
Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8.
Ndiyo.
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Ndiyo. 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 Amen. Soma tena hapo hapo mstari wa 10, Luka soma mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketiye juu ya kile kiti cha enzi, nao kumsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyetuumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Tunaona kuna moyo wa ibada mpaka kwa malaika. Wale wazee 24 na wenye uhai wanne wanafanya ibada asubuhi, mchana na usiku, wanasujudu mbele za Mungu. Mstari wa 8 hapa maneno ya Mungu yanasema, wanasema wale wazee wanne wanasema hawapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu Bwana Mwenyezi aliyekuwako na atakayekuja. Wanamsujudia Mungu, ni moyo wa ibada mbele zao. Bado wazee wale wenye uhai wanne, wazee 24 nao wanaendelea kusema, wanaanguka mbele zao, wanaanguka mbele ya kiti cha enzi, wanasujudu milele na milele, alafu wanazitupa taji zao chini, wanamwabudu Mungu kwa sababu anastahili yeye peke yake. Je, wewe umemweka Mungu katika kiwango kipi? Bwana asifiwe. Wewe umemweka Mungu katika kiwango kipi? Wewe Mungu umemweka katika kipimo kipi? Malaika kule mbinguni hawalali, wanaabudu mchana na usiku. Moyo wa ibada uko ndani yao. Unajua, ukishakuwa na moyo wa ibada, hata kama unapitia mazingira magumu, bado utamkiri Yesu kuwa Bwana, kuwa Bwana ndio Mwokozi wa maisha yako, bado utamkiri. Unapokuwa na moyo wa ibada, hata kama utapitia mambo fulani magumu magumu, mazito ya kukuvunja moyo, Yesu bado utamkiri kwamba yeye ndio aliyekufikisha mahali hapo. Utaendelea kumkiri. Maneno ya Mungu yanasema kwenye kitabu cha Mathayo 15:8 ya kwamba hawa watu wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa unaweza ukawa unamwabudu Mungu lakini moyo wako uko mbali na yeye. Haimaanishi hujamwamini, umemwamini kwa kinywa, lakini matendo yako hayaonyeshi kwamba una moyo wa ibada kwa Mungu. Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Moyo wa ibada Mungu anauhitaji. Mungu ana haja na moyo wa ibada. Mungu anaangalia.